السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الأفاضل، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani Suratul Baqara, leo tunaingia kurasa mpya au peji mpya, new page, ukurasa wa 23, aya nambari 146. Allah tabaraka wa taala akiendelea kutuelezea taarifa kamili na sahihi juu ya kinachofanyika kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni miongoni mwa mambo ambayo yanajulikana katika jamii ya Mayahudi na Manaswara. Allah anasema, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum layaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Alladhina atainahumul kitaba, na wale ambao sisi tumewateremshia kitabu. Hao ni miongoni mwa wanachuoni wa Kiyahudi na Kinaswara waliokuwa na maarifa ya kisomi miongoni mwa Wayahudi na Manaswara. Hao ndio ambao Allah anasema wale ambao sisi tumewateremshia kitabu, Zaburi, Taurati kwa Mayahudi, Injili kwa Manaswara. Yaarifunahu, wanamjua vyema huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye Allah alisema sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, karibuni hivi watasema wapumbavu miongoni mwa watu. Wakati Allah anasema hayo hawajasema, lakini watasema na walisema. Yote hiyo kuthibitisha kwamba Qur'an maneno ya Allah ni muujiza mkubwa sana. Sayakulu, watasema, maamuzi atakayetoka kwamba geuka upande huu elekea upande huu. Sasa watasema miongoni mwa wajinga katika watu, kwa nini hawa Waislamu kupitia huyu kiongozi wao wamegeuza kibla na kuelekea sehemu nyingine? Watasema maneno hayo.
Na walisema kweli. Hii inathibitisha ukweli wa Qurani, ithibitisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa nabiyun muha ilaihi, ni mtume wa Allah ambaye anafunua wahi. Ni maneno sahihi, Muislamu ondosha shaka. Kwa hiyo wao wanasema wanamjua, tena kumjua kwake huyo, kama yaarifuna abnaahum, kama vile ambavyo wanavyojua watoto wao. Wewe una watoto wako nyumbani, vyovyote iwavyo, mtu anaweza akachanganyikiwa kwa mfanano wa watoto wako, lakini wewe huchanganyikiwi, wewe unamjua fulani fulani. Hata ukiwachanganya, hata ukikaa wakaja pamoja wakavaa nguo sare wote, utasahau fulani fulani, utajua. Ndivyo ambavyo Mayahudi na Maswara walivyokuwa wakimjua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyojua watoto wao. Wa inna fariqan minhum, lakini kwa hakika kundi miongoni mwao, la yaktumuna alhaqa, wallahi wamekuwa wakificha haki, wa hum ya'lamuna, hali ya kuwa wanajua kwamba hii ni haki, lakini wanaificha kwa makusudi. Tukasema katika tafsiri yetu al-Mukhtasar tafsiri al-Quran, alladhina atainahum alkitaba min ulamai alyahudi wan nasara, na wale ambao tumewapa kitabu miongoni mwa maulama wataalamu wa Kiyahudi na Kinaswara, yaarifuna amra tahwil alqibla, wanajua jambo la kugeuzwa kibla, wanajua vizuri. Alladhi, jambo ambalo huwa min alamati nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam indahum, hiyo ni miongoni mwa alama ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwao wao. Ndani ya maandiko yao atakuja mtume na sifa zake zimetajwa, na miongoni mwa alama zake atageuza kibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Baitul Haram. Taarifa hizo wanazo, wanajua vizuri. Alladhina atainahumul kitaba min ulamai alyahudi wan nasara, na wale ambao sisi tumewapa kitabu miongoni mwa wataalamu wa somo ya Kiyahudi na Kinaswara, yaarifuna amra tahwili alqiblati, wanajua amri, agizo la kugeuzwa kibla. Huwa min alamati nubuwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hilo jambo ni miongoni mwa alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam indahum, kwa wao. Kwa hiyo wanatambua vyema vizuri. Kama yaarifuna auladahum, wanalijua jambo hilo kama wanavyowajua watoto wao. Wayumayizunahum min ghairihim, kiasi ambacho cha kuwatambua mara baada ya kuwachanganya na wengineo, basi wao wanawajua. Basi ndivyo wanavyo jambo hilo, kwa wao liko wazi najulikana. Wama dhalika, pamoja na hayote, fa inna taifatan minhum, kwani hakika kundi miongoni mwao, la yaktumuna alhaqa alladhi jaa bihi, wanaficha haki ambayo imekuja. La yaktumuna alhaqa, wanaificha haki alladhi jaa bihi, ambayo haki hiyo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe wanaificha. Vipi? Kwa nini wanaificha? Hasadan min indi anfusihim, kwa sababu tu ya hasad itokayo katika nafsi zao tu, chuki, husda. Kwa nini yao yeye? Bas hili ndio limewafanya wao wafiche ukweli, ile hali wanautambua ukweli. Yafaluna dhalika, wanafanya hayo, wa hum ya'lamuna annahu alhaq, na ile hali wao wanajua kwamba hiyo ni haki, lakini wanafanya hivyo kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya husda na choyo itokayo katika nafsi zao. Bas, huu ndio ukweli. Alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Haya ndio maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, na huu ndio uhalisia na huu ndio kweli. Allah aendelea kutueleza, kutufahamisha, kutuelimisha, kutujuvya. Muislamu hapo ulipo hujabahatisha. Kama uliingia ukubahatisha au umejikuta upo, shekhe, ichunge neema hii, ichunge neema hii kweli kweli. Hasa ujue Uislamu wako kwa maarifa, si kwa kuiga.
Na umuombe Allah tabaraka wa taala akupe thabati na yakini ya dini hii ya Uislamu. Allah anasema alhaqu min rabbika, haki ni ile itokayo kwa Mola wako. Bas hao waseme wanayesema, walalamike, walete kejeli, dharau, wakuone wewe sie, wawasingizie watu uongo, wewe wakusingizia uongo kudhidi watu ile, wewe achana nao. Alhaqu min rabbika, haki ni ile itokayo kwa Mola wako Allah, na wanaijua vizuri. Wewe ni mtume, wanatambua hilo, na miongoni mwa alama za wewe mtume ni hilo la swala za kibla, wanajua hilo swala. Kwa hiyo alhaqu min rabbika, haki ni ile tokayo kwa Mola wako. Fala takunanna minal mumtarina, basi ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiwe miongoni mwa wale wenye kutia shaka. Fala takunanna minal mumtarin, usiwe miongoni mwa wale wenye kuwa na shaka juu ya hili. Elewa kwamba hiyo ni haki na kile lisemalo Mola wako ndio haki, mengine yote si haki. Hadha wal haqu min rabbika fala takunanna ayuha rasul, hii ni haki itokayo kwa Mola wako Allah, hivyo usiwe ewe mtume. Fala takunanna, usiwe ayuha rasul, ewe mtume, mina shakina fi sihhati, miongoni mwa wale wenye shaka juu ya usahihi wa hii. Usiwe miongoni mwa wenye shaka juu ya usahihi wa hili. Taban Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii maasum, hawezi kuwa na shaka hata mara moja, lakini hii ni min babi ya taalimi ummati. Sisi tunaambiwa hivyo, tusiwe na shaka, hasa wanaofuata baadaye ndio kabisa, msiwe na shaka, huu ndio kweli. Watakudanganyeni, watakupambieni, watasema kwa fasaha mkubwa sana, lakini alhaqu min rabbika, haki ni kutoka kwa Mola wako. Fala takunanna minal mumtarina, ay fala takunanna ayuha rasul minashakina fi sihhati, wale wenye miongoni mwa watu wenye shaka juu ya usahihi wake. Kibla ulichoelekea ni sahihi, wala usio na wasiwasi kabisa, ni haki. Mola wako ndio aliyesema, usiwe na hofu kabisa katika hilo. Walikullin wijhatun huwa muwalliha, walikullin wijhatun huwa muwalliha, na kila mmoja katika nyumati zote basi anao mwelekeo, huwa muwalliha, yeye ni mwenye kuelekea katika upande huo. Walikullin, na kila mmoja katika nyumati zilizotangulia, kila mmoja katika nyumati tofauti, wijhatun, anao mwelekeo, ana upande ambao yeye yupo. Huwa muwalia, yeye ni mwenye kuelekea upande huo, ikiwa ni upande maanawia au hisia. Maanawia kwa maana nadharia, au hisia pahala maalum, basi ana upande huo anaoelekea. Fastabikul khairat, kwa hivyo enyi Waislamu, shindaneni katika khairi, kimbilieni katika kushindana katika khairi. Fastabikul khairat, shindaneni kwenye khairi, kimbilieni kufanya khairi. Istibaq, kushindana. Islamu, njia za khairi ni nyingi sana. Akikushinda mwenzio kwa hili, na wewe mshinde kwa jingine ambalo wewe unaliweza zaidi na jepesi kwako. Kama mwenzio anaonekana jambo hili yuko vizuri na kwa kweli humfiki, kila ukinini anakuzidi, basi na wewe yako mengine ambayo utakuwa unaiweza zaidi kwa pesi, hayo hayo yafanye kwa wingi zaidi na wewe. Almuhimu mshindani kwenye kheri kupata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenzangu na mie, Qur'ani yako mashaka, hifdhi ngumu. Mwenzako ana hifdhi nzuri, anasoma kila wakati, wewe bado unakuwa ngumu sana. Basi usiache kusoma, lakini wewe kuna njia nyingine utakuwa mwepesi zaidi, basi hiyo hiyo uliyokuwa nayo wewe, basi nawe shindana. Pengine unacho mwepesi kutoa, toa. Unajua kuelekeza watu, elekeza.
Unajua kuwafanya watu, kuwasaidia watu njia nzuri, basi fanya alimuradi kwamba njia za kheri ni nyingi. Fastabikul khairat, shindaneni katika kheri, kimbilieni kufanya kheri kwa kushindana. Aina ma takunu, popote ambapo nyinyi mpo, yati bikumullahu jamia, nyote anakujeni Allah popote mlipo. Yati bikumullahu jamia, Allah yuko pamoja na nyinyi, yukujieni. Maiyatullah imegeuka mara mbili, kuna maiyatullahi amma na kuna maiyatullahi khasa. Maiya ya Allah ya ama, watu wote popote ulipo Allah yuko pamoja na wewe, anakujua kabla na baada na kila lijalo, kwa kuwa anatambua Allah. Huna pahala utakaposanakaa basi wewe Allah hayupo pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Hiyo ni maiyatullahi amma. Lakini maiyatullahi khasa, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wa hum muhsinun, Allah yuko pamoja na wale wacha Mungu na wao ni wema, daraja yao ni ihsan. Maia ya hapa maia tawfik wal iana, ya kukuwafikisha na kupa msaada. Hii ni maia khasa kwa viumbe maalum. Kwa hiyo inazungumzwa hapa wa aina ma takunu, popote muwapo nyinyi, yati bikumullahu jamia, Allah anakujieni, hamna pa kukimbia mkafurukuta, hapana popote. Yeye ndo muumba, maeneo yote ni yake, utakimbilia wapi? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah yeye ni muweza wa kila kitu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah ni muweza wa kila kitu. Walikulli ummatin minal umami, kila umma miongoni mwa nyumati, jihatun yattajihuna ilaiha, wana upande ambao wanaelekea upande huo. Walikulli ummatin minal umami, kila umma miongoni mwa nyumati, jihatun, wana upande, yattajihuna ilaiha, wanaelekea upande huo, hisiyatan kanat au maanawiya, ikiwa upande huo ni hisia kwa maana ya pahala maalum, mwelekeo maalum, kama walivyokuwa wengine wakielekea Baitul Maqdis na wengine sehemu nyinginezo, lakini ni hisia au maanawia kwa maana mtazamo, mwelekeo wa mtazamo, itikadi, dhamira, malengo. Kwa hiyo kila umma wanayo jiha. Wa min dhalika ikhtilafu al-umami fi qiblati, na katika hiyo ni kule kutofautiana kwa nyumati mbalimbali kwenye kibla chao. Wama sharaa Allahu lahum, na namna ambavyo Allah amewekea sheria, namna gani wawe, namna gani waelekee. Fala yadhurru tanawwu wijihatihim, basi isikudhuru weye nini tanawwu wijihatihim, kuwa na mielekeo tofauti tofauti. In kana bi amri llahi wa shar'i, iwapo jambo hilo ni kwa amri ya Allah na sheria yake, usidhurike wala usipate tabu hata mara moja. Fatasabaku antum ayuha almu'minuna, shindaneni enyi waumini, ila fil khairati allati umirtum bifilia, shindaneni katika kheri ambayo nyinyi mmeamrishwa kufanya kheri hiyo, basi shindaneni. Wasayajma'ukumullahu min ayi makani kuntum, Allah tabaraka wa taala atakukusanyeni min ayi makanin kuntum fihi yawm alqiyama, sehemu yote ambayo nyinyi mpo basi mtakusanywa na kuwa pahala pamoja siku ya Kiyama. Wewe pengine umepotelea kusini mwa dunia, mwingine kaskazini, mwingine mashariki, mwingine magharibi. Popote ambapo wewe upo, ukamalizikia hapo, ukafia hapo, sawa sawa umezikwa chini ya ardhi au bahari tu imekutafuna kumaliza, au umeliwa na wadudu, au vyovyote utakavyokuwa, yati bikumullahu jamia, Allah sayajma'ukum, atakusanyeni nyote, min ayi makanin kuntum fihi yawm alqiyama, sehemu yote ambayo nyinyi mpo mtakusanywa siku ya kiyama pamoja nyote.
Liujazikum ala amalikum, ili yakulipeni kwa mujibu wa matendo yenu ambayo nyinyi mmeyafanya. Liujazikum ala amalikum, ili yakulipeni kwa matendo yenu ambayo nyinyi mmeyafanya. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, haka Allah kwa kila jambo ni mweza. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, haka Allah ni mweza wa kila kitu, hakuna lenye kumshinda. La yujizu shay'un fil ardi wala fi samaa, hakimshindi chochote mbinguni wala ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachomshinda, hakuna kinachomshinda. Fala yujizuhu jam'ukum wala mujazatikum, kwa hivyo yeye Allah haimshindi Allah nyinyi kukusanyeni pamoja wala kukulipeni, hilo kwa Allah halimshindi. Walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aina takunu yati bikum Allahu jamia inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah yeye kwa kila jambo ni mweza. Tajiuliza mpaka hivi mpaka hapa tulipo bado swala la kibla ndio lilojikita kuzungumzwa. Panzwa kibla tu mpaka sasa hivi. Limadha? Tafakari Muislamu, unganisha hizi aya alafu utakuwa na jawabu. Wakati mwingine Allah tabaraka wa taala anataka wewe ufikiri, ndio maana akasema li ulil albabi liqaumi yatafakkarun, li watu wafikiri, upate jibu kama hujafikiri. Ukifikiri vyema utapata majibu mazuri sana yenye mwongozo wa imani kubwa kwako wewe. Allah anaendelea kusema wa min haythu kharajta, wa min haythu kharajta, na popote ambapo wewe umekwenda. Kharajta ay safarta, popote ambapo wewe umetoka hapo Maka ukaenda sehemu nyingine, popote ambapo wewe umekwenda, fawalli wajhaka shatra almasjid harami, elekeza uso wako upande ulioko msikiti mtukufu. Wa min haythu kharajta, popote ambapo wewe umetoka kwa safari ukaelekea huko, basi huko huko uliko, fawalli wajhaka, elekeza uso wako shatra almasjid harami, upande ulioko msikiti mtukufu, elekeza huko. Wa innahu lalhaqu min rabbika, na hakika hilo jambo ni ukweli na ni haki tupu itokayo kwa Mola wako Allah. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Allah mwenye kughafilika na hayo wanayafanya. Wanafanya vitimbi, mambo maskhara, majungu, lakini Allah hajaghafilika nao. Popote ulipo wewe, uso wako uelekeze pale ulipo Masjid al-Haram. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka, alikuwa ile Al-Kaaba unaizunguka pote pale unasema wewe unaelekea Al-Kaaba, duara tu. Kwa hiyo alichagua sehemu ambayo akielekea Al-Kaaba anakuwa ameipata Baitul Maqdis. Kaelekea Al-Kaaba, lakini wakati huo amepata vyote viwili wakati mmoja. Alipokuja Madina hasa ikawa mwelekeo ni mmoja tu. Alipoamua atane aelekee Baitul Lail Haram, haipati tena pale, anaipa mgongo, hakuna njia. Lakini alipokuwa Maka, basi yeye zaidi alipendelea kupata mwelekeo wote Baitul Lail Harami na Palestina moja kwa moja ipate. Lakini alipotoka haipati Palestine, Baitul Maqdis. Lakini Allah anasema popote utakapokuwa mansukh, uelekea Baitul Lail Haram bas. Na huo ni ukweli kutoka kwa Mola wako, usiwe na shaka kwa hao wanaokushughulisha. Allah hajaghafilika nao, anayajua vyema wanayatenda. Wama Allahu bighafilin amma ta'maluna, na Allah hajaghafilika na hayo ambayo wao wanayatekeleza au wanayatenda, na hayo ambayo wanayafanya Allah hajaghafilika nao. Wama Allahu bighafilin amma ta'maluna, na wala Allah hajaghafilika na hayo mnayotenda nyinyi. Khitab inatoka kwa Nabii Muhammad sallama inaelekea kwa hao wafuasi au watu wake katika jamii yake. Allah katika sherehe yetu ndani ya Al-Mukhtasar anasema min ayi makanin kharajta, popote ambapo wewe umetoka na kuelekea eneo hilo, wa ainama kunta, na popote ulipo wewe, ayuha nabii, we mtume, anta wa atbauka, wewe na wafuasi wako, anta wa atbauka, wewe na wafuasi wako, wa aradta salata, ukataka kufanya ibada tukufu ya swala, fastaqbil jiyata almasjid alharami, basi elekea upande uliopo msikiti mtukufu Makka. Fa innahu alhaqu, hiyo ni haki, almuha bihi ilaika, ambayo wewe haki hiyo unafunua wahi kwayo. Fa innahu alhaqu almuha bihi ilaika, hiyo ni haki ambayo imefunua wahi kwako wewe. Min rabbika, tena itokayo kwa Mola wako mlezi ambaye ni Allah. Wama Allahu bighafilin amma ta'maluna, na wala Allah hajaghafilika na haya ambayo nyinyi mnayatekeleza mnatenda, hajaghafilika. Bal huwa muttali'u alayhi, bali Allah yeye anayajua vizuri sana kwa undani, nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu, kulia kushoto, kushoto kulia, mbele nyuma, nyuma mbele. Muttali'un alayhi, anajua vizuri sana. Wasaujazikum bi, basi Allah atakulipeni katika hilo. Anajua vema na Allah tabaraka wa taala atakulipeni katika hilo. Aya bado zinaendelea, mtiririko ni ule ule, masala ya kibla, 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 kibla. Wa min haythu kharajta, takriri takriri, hapakaririwi tu, hasa maneno matukufu ya Allah. Iwe mtu wa kawaida binadamu anapoleta takriri katika maneno yake analeta mara zaidi ya mara moja mbili tatu, si kama analeta ana maana. Yule ambaye ni mtu alibobea katika maarifa, mjuzi, seuzi Allah anaitwa ujuzi kumpa huyo, tu akariri bure tu basi. Wa min haythu kharajta, bado anasema na popote hapo wewe upo umetoka ukaelekea sehemu hiyo, fawalli wajhaka shatra almasjid alharami, elekeza uso wako uliko msikiti mtukufu. Hapa sasa kaingiza na jumla kule alimwelekeza Nabii Muhammad salama, lakini yeye Muhammad ndio wafuasi wake. Kwa hiyo mtafsiri ndani katuambia yeye na wafuasi wake. Hapa ametaja yeye, lakini na wafuasi wakaingizwa hii kwenye aya. Akasema Allah, wa haithu ma kuntum, na nyinyi waumini popote mlipo. Na hii ni kusisitiza isiyekawa hii ni kwa Muhammad, anapokuwa naye sisi tutaelekea na kuelekea, lakini akiondoka yeye tukabakia sisi, sisi tubakie pale pale. La, na nyinyi wa haithu ma kuntum, nyinyi waumini, nyinyi wafuasi, popote mlipo, fawallu wujuhakum, elekezeni nyuso zenu, shatrahu, upande ulioko msikiti mtukufu, lialla yakuna linnasi alaikum hujja, ili watu wasiwe na hoja dhidi yenu. Hawa mbona hawaeleweki? Mara hivi mara hivi mara huku inakuwaje? Msimamo mmoja. Ukiwa hapa Maka, kibla elekea hapa. Popote ulipo tan elekea kibla, popote mnapokuwa. Nini makusudi yake? Lialla yakuna linnasi alaikum hujja, ili watu wasio na hoja dhidi yenu. Wakaanza kujenga nadharia zao, hawa hawaeleweki, hawafahamiki, wakiwa hapa wanafanya hivi, wakiwa huko wanafanya hivi, vipi? Ili watu wasijenge hoja watu dhidi yenu, basi popote na nyie mlipo elekezeni uso wenu ulipo msikiti mtukufu, yani Makka tukufu, elekezeni huko. Yahudi, Naswara, mshirikina Maka asiwe na hoja, elekezeni huko nyote. Illa alladhina dhalamu minhum, ila wale waliodhulumu miongoni mwao, hao vyovyote itakavyokuwa hawatoishia kusema, lazima watasema. Wale waliodhulumu, wale wakorofi, wale hata muwe sawa kiasi gani, lazima watafute chochoro ya kuteni matatizo tu basi, lazima watafute sababu ya kuteni kasoro tu basi. Almuhimu kwamba wakuvurugeni tu hao, fala takhshawhum, kwao msiogope kabisa, thibiti katika haki.
Ila alladhina dhalamu, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Fala takhshawhum, msiogope. Wakhshawni, niogopeni mimi tu. Waliutimma ni'mati alaykum, na nimefanya hivyo kugeuza kibla kutoka Baitul Maqdis kwenda Baitullahi Harami ili niweze kutimiza neema zangu kwenu nyinyi. Neema itimie ya mfumo kamili wa maisha kwa wanadamu ambao hauna ijaji, hauna kona kona, kanuni moja, muumba mmoja, mwelekeo mmoja. Bas waliutimma ni'mati alaikum, ili mimi Allah kwa kufanya hivyo nitimize neema zangu kwenu nyinyi. Wala allakum tahtaduna, na nyinyi msiwe tena na tabu tabu na shaka shaka, mwelekeo moja, mpate kuwa na mwongozo ulio sahihi. Ikiwa hivi kule hivi kule hivi, mtakuwa na utata, lakini ili nitimize neema zangu na nyinyi mpate mwongozo uliokuwa vizuri zaidi, basi mimi nimeyafanya hayo. Wa min ayi makanin kharajta ayuha nabiyyu, popote ambapo wewe Mtume salama umetoka na kuelekea, wa aradta as-salata, na ukataka kuswali, fastaqbil jihata al-masjid al-harami, elekea upande ambapo uko msikiti mtukufu. Wa bi ayi makanin kuntum ayuha almu'minuna, na sehemu yote ambayo mpo enyi waumini, fastaqbilu biwujuhikum, elekezeni nyuso zenu jihata upande ulioko msikiti mtukufu. Idha aratum salata, pale ambapo nyinyi mnapokusudia kufanya ibada tukufu ya swala. Lialla yakuna linnasi hujja, ili kusiwe kwa watu wakawa na hoja, yahtajuna bi alaikum, wanakujengeni hoja nyinyi, kuleteni kuteni shaka katika mnayofanya nyinyi. Illa alladhina dhalamu minhum, isipokuwa wale ambao wamedhulumu miongoni mwao. Fa innahum sayabqauna, hao watabakia ala inadihim, na ile jeuri na chuki yao hivyo hivyo, hao huna vya kuwafanya, huna vya kuwafanya. Sayabqauna ala inadihim, wao watabakia na chuki yao na jeuri yao hivyo hivyo. Wahtajuna alaikum, watakuwa na kujengeni hoja nyinyi, biauhal hujaji, biauhal hujaji, auha auha. Siku ya Kiyama, fa yawmaidhin wahia, zimeitwa mbingu zitakuwa wahia, yani wahia kwa maana zitakuwa nyepesi kama sufi, na milima ilivyokuwa imegangama hivyo zinakuwa wahia. Kwa hiyo na hapa alipotumia neno hili bi auha alhujaj, kwa hoja dhaifu nyepesi, lakini watazitumia kuteni shaka tu basi. Katika sira bi auha alasbabi, asbabu nyepesi dhaifu kabisa, si madhubuti, watatumia sababu shida wao ni kutia shaka tu basi, sio kujenga hoja sasa kwa maana ukweli, la kukuzungusha wewe na kutia shaka wengine basi basi ni hilo tu. Bi auha alhujaj fala takhshawhum, msiogope wao. Wakhshaw rabbakum wahdah, nyinyi Waislamu muogopeni Mola Mlezi Allah peke yake, peke yake. Bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza kama mlioagizwa maamrisho yake, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Fa inna Allaha, kwani Allah mtukufu, kad sharaa istiqbal alkaaba min ajli an yatima ni'matahu alaykum, ameweka sheria ya kuelekea Alkaaba kama ndo kibla ili atimize neema yake ya Uislamu kwenu nyinyi. Bitamizikum an sairil umami, ili akutofautisheni na nyumati zobakia kiacha umati Muhammad, muwe tofauti. Waliajli hidayatikum ila ashrafil qibla linnasi, na kwa ajili ya kuongozeni nyinyi ila ashrafi qibla, kwenye kibla kitukufu zaidi, linnasi, kwa ajili ya watu. Hicho ni kitukufu zaidi. Nyumba kongwe ya kale imejengwa na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, msingi wake ni yakini na imani ya kweli. Hayo aya Allah tabaraka wa taala ameyafanya. Sasa muunganiko hizo aya, kinachozungumzwa hapo yote ni kuthibitisha jambo zito na Muhimu sana na ndo msingi wa imani sisi Waislamu, nayo ni kukubaliana na kweli kwamba Muhammad sema ni mtume wa Allah kwa hoja. Kilicho kinachofanyika ni maelekezo ya Allah kwa viumbe wake, na wanajua Mayahudi na Manasara kabla kuja kwake atakuja na atafanya, na amefanyika na wanayashuhudia na hakuna kuzuia. Kwa nini hamkubali? Sasa Allah anageuka kumweleza mwenyewe mtume moja kwa moja, kama arsalna fikum rasulan minkum, kama hiyo kafu tashbihi ya rudi nyuma hiyo, kama ambavyo nyinyi mliletewa mtume, hivyo hivyo mmegeuzwa kibla Bait Maqdis kwenda Maka, na hivyo hivyo mmeletewa mtume. Arsalna fikum rasula, tumetuma kwenu nyinyi rasulan, mtume. Hii rasulan utajiuliza, limadha binakra, mtume gani? Mtume hapa ni Muhammad salama, siyaki na sibaki ndio anayekusudiwa. Tanwini ya nini? Tanwini hapa inaonyesha ta'dhim. Kama arsalna fikum rasulan minkum, hivyo hivyo kama tulivyoelegeuza kibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Baitul Haram, basi pia tumekuleteni huyo mtume ambaye ndiye aliyepewa amri hiyo ya kugeuka kwenda huko. Nyinyi mtume mkubwa sana, mtukufu, mwenye heshima kubwa sana, mwenye daraja kubwa sana, wa aina ya pekee, khairu khalqillah, mbora wa viumbe wote wa Allah tabaraka wa taala. Minkum, ambaye anatokana nyinyi wenyewe, Mwarabu kama nyinyi, mwana kinakita kama nyinyi. Minkum yatlu alaykum ayatina, anakusomeni aya zetu, wayuzakikum, na anakutakaseni, wayuallimkum, na anakufundisheni alkitaba, hii Qur'ani, walhikma, na sunna. Hao tuweze kutekeleza Qur'ani tukufu, yeye anakufundisheni. Wayuallimkum ma lam takunu ta'lamuna, naye anakufundisheni ambayo nyinyi hamkuwa mkiyajua, sasa mnajua kupitia huyo mtume ambaye anatokana nyinyi wenyewe. Wayuallimkum, na anakufundisheni ma lam takunu ta'lamuna, ambayo nyinyi mlikuwa hamyajui hapo awali. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kama an'amna alaykum ni'matan ukhra, kama tulivyokuneemesheni nyinyi neema nyingine. Ukiacha kugeuzwa kibla kuelekea Baitullahil Haram, neema nyingine tumekupeni. Haithu, kwa hali ambayo arsalna ilaykum rasulan min anfusikum, tumekuletea nyinyi mtume anayetokana na nyinyi wenyewe. Yaqra'u alaykum ayatina, anakusomeeni aya zetu. Wayutahirukum bima ya'murukum bihi min alfadaili walma'rufi, anakutwaharisheni nyinyi kwa yale ambayo anakuamrisheni myafanye miongoni mwa mambo matukufu na mema, maarufu mema. Hayo matukufu na mkiyafanya mnapata tahara katika maisha yenu ya wanadamu. Wama yanhaakum anhum min radhail wal munkar, na yale ambayo yanakatazeni miongoni mwa mambo machafu na maovu, radhail, machafu na maovu. Wayuallimukum alqur'ana wasunna, na anakufundisheni Qur'ani pamoja na sunna. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamuna min umuri dinikum wa dunyakum, Na anakufundisheni yale ambayo nyinyi mlikuwa hamyajui miongoni mwa mambo ya dini yenu na dunia yenu. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo dini yetu sisi sio dini ya Kinaswara wala sio dini ya Kiyahudi wala si dini ya Kihindu wala si dini ya Kitawa. Dini sahihi ya Uislamu ambayo inataka mwanadamu awe na salaha duniani na akhera. Duniani kawekewa sheria na akhera ndo sehemu ya maisha yake ya kudumu, ni matokeo ya dunia yake. Dunia hii si kwamba ni pahala pa mtu kufanya anavyotaka yeye, kwamba dini hii ni msikitini basi ukitoka nje una dini. La, hapana. Mtume hakufundisha mambo ya ibadati peke yake, hapana. Kafundisha ibadati na muamalati. Ibadati vipi umtumikie Mola wako katika ibada hizi, sala, funga, zaka na mengineyo. Lakini pia muamalati, vipi uishi kutafuta chumo lako la halali, vipi uishi na watu, vipi muongozane dunia yetu na akhera yetu. Mtume katufundisha. Ukimwona mtu anatenganisha baina vitu viwili hivi, hajafahamu dini huyo. Mkimbie kama unavyokimbia ukoma, atakutia motoni huyo. Hamambo yako sambamba. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa yuallimkum ma lam takunu ta'lamuna min umuri dinikum wa dunyakum. Huyo ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa ili uendelee kudumu na neema hii na itokezee kuondoka duniani, uondoke aliyekuwa neema hii unayo na Allah amekuridhia, uweje? Allah anasema fadhkuruni adhkurukum. Fadhkuruni, jawabu adhkurukum. Subhanallah, nikumbukeni mimi Allah. Vyovyote unavyoishi maisha yako Muislamu, kuwa karibu na Allah. Unaenda kitandani kwako, udhkurullaha. Uko ndani ya usingizi wako, udhkurullaha. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar. Hizi ni dalili za watu wema na wacha Mungu. Mkumbuke Allah. Ukiamka asubuhi, fadhkurullah. Unatoka kwenda kwenye wajibu wako, fadhkurullah. Huko mliko, fadhkurullah. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Huko huko uliko, useme huko kuna Allah, mambo yangu binafsi, siingiliwi hapa. La, unaye Allah. Angalia mwongozo, unafanyaje? Unaridhiwa na Mola au vipi? Haya ndo maisha ya Muislamu. Fadhkuruni adhkurukum. Ukiwa hivyo, Allah anasema nami nitakukumbukeni, utakuwa pamoja na Allah. Hii ndo maiyatun khasa ambayo Allah anaye kwa viumbe wake. Kila aliye karibu na yeye, basi na yeye anakuwa na maia khasa ya taufiki na msaada kwake yeye. Washkuruli, na mnishukuru mimi, kwa maana ya kwamba matendo yenu myafanye kwa nitakavyo mimi. Nimekupa nguvu, nimekuumba, nimekupa uwezo wa viungo kufanya kazi, nimekuwezesha katika uchumi wako. Sasa shukurani yako iwe ni kunikufurumie? La, washkuruli, mimi tu ndiyo mnishukuru. Fanyeni kwa ajili yangu mimi tu. Washkuruli, shukuruni. Shukurani huna si tu kusema alhamdulillah, la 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 la, inatosha sasa, alhamdulillah inatosha mimi. Hapana. Athanau billisani wa raddu biljamil. Kweli maneno yako, mlimi wako unathibitisha, lakini matendo yako sasa ndiyo yanayethibitisha kweli wewe unamshukuru Allah kufanya yaliyokuwa mazuri. Wala takfuruni, kinyume chake za tibak, msini kufuru. Sio nimekuneemesha kwa neema ile ile unaniasi, kwa neema ile unatumia dhidi yangu mimi Mola. Hasara si yangu yako, lakini unakosa wewe. Washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni biqulubikum wa jawarihikum, nikumbukeni mimi Allah kwa nyoyo zenu na viungo vyenu. Nyoyo zenu ndani ya moyo nitajeni mimi, nikumbukeni mimi, na viungo vyenu kwa maana viwe vinafanya yale ambayo mimi nataka.
Adhkurukum bithanai alaykum, nitakukumbukeni nyinyi kwa kukusifuni nyinyi. Walhafadha lakum, na kukuhifadhini nyinyi. Walhifdha lakum, na kukuhifadhini nyinyi na majanga. Mimi nitafanya hivyo. Faljazau min jinsi al-amali, malipo ni kwa mujibu wa wewe umefanya nini. Kwa hiyo fadhkuruni biqulubikum, nikumbukeni kwa nyoyo zenu, wajawarihikum, na viungo vyenu. Adhkurukum bithanai alaykum, mimi nitakukumbukeni kwa kusifuni nyinyi. Walhifdh alaykum, lakini si tu kusifuni, lakini pia kukuhifadhini, kukingeni. Faljazau min jinsi al-amali, malipo ni kwa mujibu wa matendo yako umefanyaje. Washkuruli ni'ami lati an'amtu alaykum, washkuruli ni'ami lati an'amtu biha alaykum, na nishukuruni mimi kwa neema zangu ambazo nimekuneemesheni kwa neema hizo nyie. Fanyeni vizuri, umepewa na wewe toa kwa ajili ya Allah, ishi kwa ajili ya Allah, kula halali, acha haramu na mfano wake huo. Wala takfuruni bijuhudiha, msinikufuru mimi kwa kuzikanusha neema hizo mkazifanyia kufuru baada ya kushukurani kwa Mungu. Wastimaliha fiha fima hurima alaykum, na mkazitumia neema hizo katika mambo ambayo Allah ameyaharimisha ninyi, nyinyi mkatumia. Allah amekupa neema afu mkatumia kwenye haramu. Allah anakuneemesha nyumba nzuri, lakini wewe nyumba ile unaitumia kwenye mambo ya haramu. Allah anakuneemesha unakuwa na gari nzuri, gari ile unatumia katika mambo ya haramu. Kuna watu Allah amewaneemesha wana majumba mashallah, lakini majumba yale yamekuwa ni mabaa, majumba yale yamekuwa ni madanguro, majumba yale yamekuwa ni nyumba za watu kumwasi Allah, majumba yale yamekuwa ni maeneo ya watu kukaa yani kupanga kwa ajili ya kufanya maudhi katika jamii. Basi sasa ndio shukrani kwa Mola hiyo, na Mungu amekupa wewe neema hiyo. Usifanye hivyo, Allah hataki washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni nami nitakukumbukeni, mtajeni nami nitakutajeni. Mtajeni kwenye mioyo yenu na viungo vyenu, nami nitakutajeni. Nishukuruni wala msinikufuru. Kila ukiwa mwingi wa adhkari kwa Allah tabaraka wa taala katika mambo yako ndani ya nyoyo, kwa maana adhkari, lakini viungo utendaji uliokuwa sahihi, basi naye Allah anakumbuka kwa mawili makuu. Kwanza anakusifu. Anakusifu wapi? Mbele ya malaika waliokuwa kwake almuqarrabun. Tazama mja wangu fulani fulani, mwangalie, unasifiwa wewe mbele ya Allah, anakutaja Allah wewe. Hivyo wewe leo rais aliye madarakani usikie fulani katajwa mbele ya hao wakuu wake walikuwa karibu na yeye katika kamati maalum waliokuwa wamejaza meza mbele kwa ajili yake, halafu ana mbele yao ana fulani fulani na wao wamekaa pale. Vipi? Wewe una daraja kubwa sana kwake. Kwa kila wewe ukiwa hivyo, basi Allah anakutaja, anakusifu fil mala'il ala, kwa wale malaika watukufu walio karibu naye almuqarrabun. Fadhkuruni adhkurukum. Waislamu tukithirishe sana kumdhukuru Allah tabaraka wa taala kwa ndimi zetu, kwa maana ndani ya moyo, lakini pia matendo yetu yawe katika mazingira hayo. Tusichoke, wala tania fi dhikri, katika mambo ambayo waliohusiwa, ili msije mkashindwa kwa Firauna, mumuweze nyinyi mshinde yeye asikushindeni. Wala tania fi dhikri, usichoke kunikumbuka mimi, tajana sana dhikri. Ndio maana Waislamu wa mwanzo vita yao yote wakitaka kupigana, kwanza dhikri kwa Allah kubwa sana, Qur'an wanasoma sana, wanaingia katika mapambano na wanashinda, kwa sababu wako na Allah, wana maia hasa. Hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yanabakisha neema ya Uislamu kwa wewe, yanakubakisha hifadhi ambayo ni jambo kubwa kwa kweli anakufanyia, anakuhifadhi, anakulinda, anakukinga. Anayekusearch kwa password ya kuoni. Neema kama hiyo Muislamu haitaki. Sasa kuyafikia hayo tunataka subira. Anamalizia kutuhusia sisi subira kama ifuatavyo: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hayo yote ambayo mmeambiwa hayo, istainu bisabri, jisaidieni kwa kusubiri. Allah hatokuacha, lazima kutahini.
Ili wewe ujielewe daraja yako ni kubwa, basi lazima Allah akutaini. Sasa usije ukafeli, subiri. Subiri hii ipi? Ni kutafuta hirizi ukavaa katika shingo yako au kiunoni mwako, au ukaning'iniza katika nyumba yako au mlangoni kwako? La, laisa hadha min asabr, sio hii. Asabru ala taati llahi fima amaraka, endelea kumtii Allah, usiache kheri kwa sababu mtihani uliopewa. Lakini subira kuacha maovu, usifanye maovu kwa sababu umetainiwa kwa Allah, usifanye hivyo, endelea. Lakini subira pia katika yale mitihani ambayo Allah anakutaini, kuwa mstamilivu. Ya wakati mwingine Allah anakuletea kiumbe kama wewe, anakufanyia maudhi, wewe usichukie ukaacha kheri kuifanya, hata usifanye hivyo. Hiyo ndio subira hiyo. Ya alladhina amanu sta'inu bisabri was-sala, na kumuomba sana Allah tabaraka wa taala. Istainu bisabri was-sala, jitahidini sana kutaka msaada kwa Allah kwa kusubiri na kuomba, swala, maombi. Kwa hiyo wenzetu walikuwa kila jambo likimtaza, ana jambo zito, basi yeye anakimbilia sala. Mtume ndiye ilikuwa ndio nature maumbile yake haya, ana jambo limemtaza, yafzau ila sala, anakimbilia kwenye sala. Sala ndio maombi ya kila kitu. Aqrabu ma yakunu al-abdu rabbi wa huwa sajidu, sehemu ambayo mja anakuwa karibu sana Mola wake ni pale anapokuwa ndani ya sijida. As-sujud huwa sala, sijida hasa ndio swala yenyewe ile. Ni pahala pa mwisho ambapo penye hali ya ukaribu wa kweli, udhalifu wa kweli kwa Mola wako. Uso wako unaweka sehemu ya chini ya ardhi kwa ajili ya Allah, unajidhilisha kwa ajili yake yeye, kwani Allah sikuelekeza akakupokea. Ndio maana Mtume akasema aqrabu ma yakunu al-abdu rabbi wa huwa sajidu. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Hii ndio maiyatullahi khasa, Allah hatakuacha ikiwa utadumu. Hii subira, wanasema Waswahili, subira ni ngumu, lakini malipo yake ni makubwa. Subira ni ngumu hakika, lakini ukipasi wewe minal faizin. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istainu bisabri wa sala, jisaidieni kwa kusubiri na kuswali, ala alqiyami bitaati, kwa kusimama kidedea kunitii mimi Mola wenu, wa taslim li amri, na kusalimu kunyenyekea maagizo yangu mi Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha ma'a sabirina, Allah pamoja na wenye kusubiri. Yuwaffiquhum, Allah anawapa taufiki ya kufanikiwa mambo kuyafanya kwa wepesi, wa yu'inuhum, na anawasaidia katika mambo hayo ili waweze kufanikiwa. Huyo ndo Allah. Hiyo ndo maiyatullah khasa, taufiki na iana, anakuwafikisha jambo lile kulifikia, lakini msaada kulikamilisha. Allah yuwafiquhum wa yu'inuhum, Allah ndo anayewafikisha na kuwasaidia. Ndio maana inna Allaha ma'as sabirina. Min fawaidi alayat, faida aizi kwa muktasar, summary yetu. Itwalatul hadith fi sha'ni tahwil alqibla, mazungumzo yamekuwa marefu sana kuhusiana jambo zima la qibla. Maana yake nini? Lima fihi min dalalati ala nubuwati Muhammad sallama, kwa sababu ndani yake ilikuwa ni miongoni mwa dalili zinazothibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mayahudi wamewashanganya watu wao, wafuasi wao, kukataa ukweli huu. Kwa hiyo imekaririwa ili kuthibitisha kwamba jamani, jambo hili ndivyo livyo, ni alama za utume wa Muhammad sallama, na nyinyi mnajua vizuri. Ndio maana takriri mara kwa mara katika sampuli tofauti. Tena takriri yenyewe hairejewi kwa maneno yale yale, inarejewa, lakini kuna kitu kingine kinaingizwa hapo ndani yake, inarejewa, kuna kitu kinaingizwa ndani yake. Huyu ndio Allah, sio mwanadamu huyu. Jambo la pili, faida nyingine, tarku aljidal walishtighal bi ta'atin walmusaratu ila Allah anfa'u lilmu'min inda rabbih yawm alqiyama, kuacha mjadala, kuacha majibizano yasiyo na maana. Hapajakatazwa watu kujadiliana katika jambo kama kuna utata. Mizozo isiyokuwa na maana, mijadala ambayo haina maana yoyote. Hata katika hija imekatazwa mijadala ambayo haina maana yote, zaidi ya kuonesha ujuzi alikuwa nao mtu na kwamba yeye anajua tu kusema au vyote vilivyokuwa, lakini hakuna kitu ambacho kinacholengwa kutengeneza pale, hakuna. Tarkul jidal wal ishghal bi ta'ati Kuacha mjadala katika mazingira kama haya na kushughulika na kumtii Allah, walmusaratu ila Allah, na kukimbilia kwa Allah tabaraka wa taala, anfa'u lilmu'min, mambo haya yanafaa zaidi au yenye manufaa kwa muumini, inda rabbihi yawm alqiyama, kwa Mola wake siku ya Kiyama. Akiishi mtu hivi basi huyo kautanua, huyo kala akafanikiwa huyo. Faida nyingine, anna al-amala as-saliha almuwassila ila Allah mutanawwi'a mutaadida, matendo mema ambayo yanamfikisha mja kwa Mola wake, mutanawwi'a, yako ya aina tofauti na mengi. Wayambaghi lilmu'min, kwa inapasa kwa muumini an yusabika ila fi'liha, ashindane kuyatekelezayo. Amekuzidi kwa hili, mzidi kwa hili, usibakie umeshindwa ukabakia ndo basi. Muislamu asikate tamaa. Kheri ni nyingi, ziko aina tofauti, zimewekwa hivyo kwa maksudi, kwa mujibu wa takati yako na mazingira yako wewe. Wayambaghi lilmu'min, inapasa kwa muumini an yusabika ila fi'liha, ashindane kuyafanya hayo, talaban lilajri min Allah ta'ala, kwa lengo la kutafuta malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Bas. Faida nyingine na ya mwisho kwa leo, idhamu shani dhikrillahi, utukufu wa jambo la kumtaja Allah au ukubwa wa jambo la kumtaja Allah jalla wa ala, haithu yakunu thawabuhu, hali ya kuwa inakuwa malipo yake sasa, dhikrul abdi fil mali ala, mja anatajwa uko kwa malail a'la. Mala ni mili, kujaa. Kwa hiyo malail a'la kama ilivyo duniani wanapokaa waheshimiwa, kwa hiyo high table na watu wa mbele wale wanakuwa ni katika watu ambao ni mukarabuna kwa jambo lile kwa kiongozi yule. Kwa hiyo wanajaza ile table, high table inajaa na maeneo ya mbele yanajaa, hakai mtu tu, anakaa watu maalum. Hapa duniani ninavyokuwa, kama ni itakuwa hadhara hiyo ni ya rais wa nchi, basi high table inakaa ina watu maalum na utakaa pale mbele kumfeseni watu maalum. Kwa hiyo wale kwa kuwa wamejaza eneo lile limekuwa malaa. Sasa hii ni kwa Allah, malaa, malaika waliojaza ile, Allah anakutaja mbele ya hao malaika, wewe mja mahali pako ukimtaja wewe Allah hapa kweli kweli, basi yeye anakutaja kule kwa kusifia na kupa hifadhi na msaada mkubwa sana katika maisha ya duniani. Aidha mshani dhikrillahi jalla wa ala haithu yakunu thawabu dhikra al-abdi fil mala'il a'la. Ya Rabbi, tujalie kuwa miongoni mwa hao insha Allah taala. Watukufu waumini, hii ndio Qur'ani na ndio maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Atakayenyimwa Qur'ani amenyimwa kheri zote, atakayenyimwa Qur'ani amenyimwa kheri zote. Ya Rabbi, tuwafikishe kuwa miongoni mwa ahlul Qur'ani wa khasa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.